Mwanaume unapigaje magoti kumvalisha pete mwanamke? Huo ni umama. Sasa mwanaume wewe unapiga magoti, utapumuliwa nyuma. Kwa nini umpende mtu umlete nyumbani atumie pesa yako, umlipie ruku, ulipie umeme, umvalishe, alafu akutriti vibaya? No, it can't be. Kata mti, panda mti. Sisi wanaume tumeumbwa kuwapenda na wanawake lazima watutii. Mpende kadri ya uwezo wako, lakini lazima akutii. Na rafiki yangu mmoja alikuwa naoa, akaja DC, nisaidie, nisaidie bwana, nafanya engagement. Mimi nabii nafuga, nikampa mbuzi watatu nafikiri na kuku wanne. Alafu kilichonisikitisha siku ya engagement akapiga magoti. Mwanaume unapigaje magoti kumvalisha pete mwanamke? Huo ni umama.
Makofi mengi tafadhali kwa DC. Huo ni umama, huo ni umama, huo ni umama, huo ni umama. Yes sir.
Mamangu mwanamke nilimwambia nakupa siku 3, rudisha mbuzi zangu. Na harusi yake sikwenda, na ningekuwa nafanya TANESCO ningemkatia umeme. Kupiga magoti ni kusujudu na kutii. Umeelewa? Na ndiyo maana kanisani tunamtii Mwenyezi Mungu. Hakuna mila ya Kiafrika wala sheria yoyote inasema wanaume piga magoti. Ni udhaifu, weakness kubwa. Na kama ulifanya hivyo baada ya kaombe, katubu, kasema Mungu nisamee. Mapenzi yasikufanye ukashusha brandi ya wanaume nchini. Tunaelewana? Mwanamke ndo anatakiwa kupigia magoti akushukuru. Magoti na kushukuru sana kwa kunichagua, kunichukua mimi kuwa sehemu ya familia yenu na kunipenda. Mungu akubariki. Napiga magoti tena, napiga yote mawili namna hii. Sasa mwanaume wewe unapiga magoti, utapumuliwa nyuma.